Dimela mume wangu, kadri siku zinavyozidi kwenda mbele ndivyo ninavyozidi kukata tamaa ya kuishi. Hali ya maisha yetu imezidi kuwa ngumu. Sidhani kama kutakuwa na urahisi wa kupata hiyo 300,000 kwa ajili ya matibabu yangu. Nahisi nazidi kukata tamaa tu. Kama kupata shilingi 5,000, 10,000 kwako imekuwa ni kazi kubwa sana. Sidhani kama kirahisi rahisi tunaweza tukapata hiyo 300,000.
Shaima, Shaima mke wangu, toka nilipopata utambuzi wa kifikra, mbele yangu nilikuona wewe, nilikuona kama rafiki, nikakuona kama ndugu, mpenzi, mpaka sasa nakutazama kama mke. Katika maisha yangu hakuna mtu mwingine alionizunguka zaidi yako. Hivi unadhani naweza kukubali uondoke? Na unaposema umekata tamaa ya kuishi, uzani kama mimi nitaipata hiyo 300,000?
Tangu nilipokuwa mtoto mdogo, wewe ndio mtu wa kwanza ulikuwa unaijua ndoto yangu. Najivunia sana kuwa mke wako. Nakupenda sana Dimela. Ndoto yangu kubwa ilikuwa ni mimi kuja kuwa daraja la watoto wengine kuishi maisha mazuri. Nilikuwa nahitaji sana kuwasaidia yatima wenzangu. Sitamani watoto wengine waishi maisha kama tulioishi sisi katika kituo cha kulelea watoto yatima. Lakini naona ndoto yangu inayeyuka.
Shaima, Shaima, niamini mimi, ili mradi ninaishi katika hii dunia, hivyo siwezi nikakuacha uondoke. Na vipi kuhusu ahadi yetu? Nakumbuka uliniahidi kwamba tutaishi pamoja, tutakuwa na familia. Sasa vipi utake kuondoka ikate hata bado hata mtoto mmoja hajanizalia? Na unataka kuniambia kwamba saizi uniamini? Nilipokuambia hapo awali tutoke katika kituo cha kulelea watoto yatima, tuanze kuishi maisha yetu, tujengeneze ufalme wetu ili tuende kuwasaidia wenzetu, ulikubali na ukaniamini pia. Basi amini na hili linawezekana, mke wangu. Usifikirie kuondoka, lakini fikiria jinsi ambavyo utaishi na mimi.
Dimela, natamani kuwa na wewe siku zote, na najivunia sana kuwa na mume kama wewe. Asante kwa kunifanya kuwa mwanamke mwenye furaha. Lakini Dimela, naomba nikuombe kitu mume wangu. Tafadhali, maisha yako yote usije ukaja kufanya kitu chochote kibaya kwa ajili ya maisha yangu.
Shaima, mke wangu, niko tayari kufanya kitu chochote katika maisha yangu ili kuhakikisha kwamba nakufanya wewe unakuwa mzima, na hata kama itagharimu maisha yangu pia. Unajua, kuna muda nawaza, lakini sifiki mwisho wa kile kitu ambacho nakuwa nawaza.
Hata nikifikiria sielewi mwisho hatima ya kile kitu ambacho nafikiria pia. Sijui kwa nini katika maisha yangu nimetawaliwa na bahati mbaya tu. Sijawahi kutana na bahati nzuri toka nimezaliwa. Basi ningekuwa na mama ningesema mama kwa nini? Ningekuwa na baba hata pia baba mwenyewe ningemuuliza. Nikizunguka kushoto kulia sioni mtu yeyote ambaye anaweza kujibu maswali ambayo yanatawala kichwani mwangu. Mimi nina shida. Mimi nina shida na pesa. 300,000. Nimefikiria mtu ambaye anaweza kanisaidia ni wewe. Siwezi nikakuelezea kwa kina jinsi gani ambavyo nimejaribu kufanya vyovyote vya kuhakikisha napata pesa lakini nimeshindwa. Na ninachokihitaji mimi ni kumtibu mke wangu. Na wewe unajua, sio lazima nikueleze kwamba yule ni mwanamke. Na wewe unajua, sio lazima nikueleze kwamba yule mwanamke ana thamani kiasi gani katika maisha yangu. Sijui hiyo pesa ukinipa nitakupa lini, sielewi. Sijui nitakupa wiki ijayo, siwezi nikakuahidi. Ama nitakupa mwezi ujao au nitakupa lini. Sielewi hata njia za kupatia hiyo pesa. Siwezi kukudanganya kwamba nitakupatia kwa leo au kesho. Lakini kitu ambacho nakiamini ni kwamba nitafanya vyovyote kuhakikisha kwamba pesa naipata. Lakini kitu ambacho kipo katika akili yangu kwa sasa, nachokiwaza, nachokifikiria ni kuhakikisha kwamba mimi nakwenda kumuokoa mke wangu tu. Nataka nimtibu mke wangu. Ni mwanamke ambaye ana thamani katika maisha yangu. Nimepita naye katika nyakati zote, lakini nyakati kubwa ambayo napita naye mpaka sasa ni nyakati ya moto. Hakuna faraja katika maisha yetu, lakini bado ana thamani kwenye maisha yangu.
Wewe ni mwanangu sana. Nafikiri unaelewa hiyo. Wacha nikwambie tu kwamba hiyo 300,000 mimi ninayo. Na nitakupatia na sitohitaji uweze kunilipa hiyo fedha. Ila kuna kazi moja tu ambayo natamani uweze kunisaidia kama hutojali.
Mimi niko tayari kufanya chochote.
Fuguso nafikiri unamfahamu vizuri sana.
Ya.
Yule jamaa kuna sanduku analo. Hasa hilo sanduku nilikuwa nahitaji uende ukamwibie kwake na uniletee. Hayo ndo atakuwa ndo malipo ya shilingi 300,000 ambayo utahitaji kwa sasa hivi kupitia mimi.
Ni kweli nina shida. Ni kweli. Na shida yangu ni kuokoa uhai wa mke wangu. Lakini kwa nini hakuna njia nyingine ambayo ni ya haki billahi naweza nikaipitia mimi kuipata hiyo pesa kuliko kufanya vitendo vya dhuluma na wizi? Hata Mwenyezi Mungu hapendi shida zangu zikapeleke maumivu kwa mtu mwingine.
Unajua nashindwa kwamba nizungumze nini. Nafikiri hali halisi ya mkeo unaiona jinsi ilivyo. Anahitaji kupambaniwa. Hakuna kumpambania nje na wewe. Sasa kuna ugumu gani wa kuweza kufanya kazi yangu? Unahitaji mkeo afariki ukiwa unashuhudia? Sasa sikia, chagua kunyoa ama kusuka. Utakaponihitaji basi utanitafuta kwa muda wako.
Sawa, niko tayari. Nahitaji maelezo ya kina zaidi.
Hayo ndo maamuzi sahihi hasa kwa mtu mwenye akili. Nimekupa hii kazi kwa sababu najua unatumia akili gani kuweza kupambania namna jinsi ya kuweza kumtunza mkeo ili mradi aweze kurudi katika hali yake ya zamani. Kaniibie basi ile box, niletee mimi hapa, na hakikisha hakuna mtu yoyote atakayefahamu kuhusiana na hii ajenda ambayo tunaizungumza mimi na wewe. Nafikiri nimeeleweka.
Yeah, sawa. Sawa.
Matisha mwanangu. Kuhusiana na mzigo wako Mimi nitakupatia bila wasiwasi wowote.
Sawa.
Wewe mwanangu unaelekea wapi?
Kwa lazima nikufahamisha. Oya,